Kwa majina vile mnanijua, mimi naitwa Heart of a Lion. Chenye nataka kuongelea, nasema hivi. Jana tumeona Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Baba Raila walikuwa Rwanda. Tunasema sasa hiyo ndo mjue, hiyo ndo ishara inaonyesha sasa Pentagon imeanza kufanya kazi. Na mimi nawaambia sasa hakuna kitu inaitwa UDA. Hakuna kitu inaitwa UDA. Sasa ile kitu yenye iko utakuja uone sasa ODM ndio imetake over. Ndio imetake over. Maana sasa Baba Raila yeye sasa hivi ameshikana na Ruto. Wacha niwaambie, hakuna mtu ataweza wao wawili. Hakuna. Hata Gen Z wakimbizane miaka nenda miaka rudi. Sasa kumekuwa na 9 9, hata kukuje 9 9, kukuje 10 10, kukuje 20 20, bado Ruto sasa yeye bado ndo ako hapa amekalia. Na hiyo ndo kitu yenye iko saa hii. Ile kitu yenye iko vijana sasa ni ile waingie tu kupiga tu wera. Ni kupiga wera. Mkingojea mjue what is next. Maana saa hii sasa Ruto amesha take over. Na sasa Ruto yeye saa hii yeye ni kufanya kazi. Mtaanza kuona ameanza kwenda mataifa ya nje. Hataenda vile alikuwa anaenda. Maana yule ako na yeye ambaye ni Baba Raila atakuwa anamwambia hivi na hivi na hivi. Ukiangalia saa hii ma-CS ndio wanafanya kazi. Unakuja kutuambia ati sasa mnaweza ng'oa hapo Ruto. Wacha tuambie. Mimi nasema hivi, nikirudi kwa watu wa mlima. Watu wa mlima, nyinyi mlitumika kama bridge na mkapitisha Ruto na Ruto akaingia hapo. Nyinyi wenyewe ndo mjilaumu. Msilaumu Ruto, mjilaumu. Maana kuna wakati yenye Uhuru alisema aje, nyinyi mkasema mnataka kupunish Uhuru, mkavote against Raila. Saa hii sasa huyu Raila yeye saa hii ndo ako huko. Gachagua akakuja akaweka mitego, sijui ilikuwa ya panya, sijui ilikuwa ya mende ama ilikuwa mitego gani, ilikataa kukamata. Sasa hii Gachagua hata pia ameshasema wacha tu serikali iende vile itaenda. Mimi ile kitu mimi nasema, ukishaona umeshashindwa, kubali na yaishe. Hii vitu zenye unakuja unapata ati unataka uanze kuamsha vijana huku ukiwapatia pesa wakuje waanze kudestroy mali ya Wakenya. Mimi nasema naibu rais, hizi vitu sisi hatutaki. Na sasa sisi Wakenya tumeshaamua tunataka kwenda mbele. Sisi hatutaki mambo ya kuanza kuharibu vitu za Mkenya. Unakuja unaanza kubomoa vitu za Mkenya. Huyu Mkenya ameteseka, amehangaika, ndo akuja afungue supermarket. Wewe unakuja unaenda unabomoa, unachoma, unaiba. Alafu unakuja kusema wewe ni Mkenya mzalendo. Mkenya mzalendo mwenye wewe ndo unaharibu Mkenya mwenzako. Sisi ile kitu tunasema viongozi ambayo wanahusika kuchochea Wakenya wapigane. Mimi nasema Mheshimiwa Rais, hao viongozi usiwache walale kwa nyumba zao, waende walale Kamiti. Maana kijana kiiba hapa simu, yeye ataenda kufungwa miaka. Na bwana kiongozi mwenye anachochea nchi inachomeka moto anawacha akiwa hapo. Kama nani? Kama nani? Mimi nasema Mheshimiwa Rais Ruto, ni wakati ufanye kazi. Hawa viongozi wanajiona ni mabilionea. Hizi mabilionea si wangekuja wachukua hata hapa vijana, wafungue makampuni waajiri, kuliko wanatembea wakijisifu na mabilioni na vijana hapo wanateseka. Tukua miongoni mwao. Sisi ile kitu tunasema hivi, hizi mabilioni mko nazo nyinyi viongozi mnajijua, hizi mabilioni mko nazo, heri mkuje mfungue makampuni na mseme mnasaidia vijana. Si ati sasa saa ile mmeshaona kakitu kametokea, unaanza kuchukua 500 unapatia. Na hata mimi nauliza vijana wenzetu, surely mtu huyu ni bilionea anakupea shilingi 500 uende uchome duka ya mwenzako. Si ukae chini ujifikirie. Jifikirie sana, huyu mtu kama ananipea 500, yeye anataka ajibenefit. Wewe unakuja umepewa 500 uende uchome duka wenyewe, uende uvunje sijui nini. Unakuja yeye ukishikwa hataki kujua, anasema tulimalizana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, na mimi huyu kiongozi huyu ambaye anaita Jimmy Wanjigi, mimi ninakuambia mheshimiwa, surely sisi wa Kenya tumefunguka macho na tumefunguka macho. We don't care you are a billionaire, but tumekataa uchochezi wa Wakenya, hatutakubali.
Tumekataa uchochezi wowote. Sisi wa Kenya tunataka tukae na amani. Kiongozi yeyote anapatikana anachochea Wakenya, iwe MP, iwe senator, iwe governor, iwe women rep, wachukuliwe hatua. Sisi hatutaki Kenya irudi, tutaki Kenya ianze kumwaga damu. Tumechoka. Tumechoka na mambo na kukimbizana na polisi huku nje. Tumechoka sasa. Sasa hii sisi tunataka amani. Tunataka maendeleo. Tunataka tuone Kenya mpya. Hatutaki kurudi kama Ukraine. Ukraine sasa ndio irudi kwa Ukraine. Ipatie miaka 50 huko mbele. Hapo ndo Wakenya mnataka tuende. Tumekataa kabisa. Kiongozi yeyote anapatikana anachochea, huyo achukuliwe hatua. Na kama serikali hamtamchukulia hatua, sisi tutamchukulia hatua. Tunajua kwenda kotini, tutatafuta Omtatah. Tutatafuta Omtatah na atapeleka kesi kotini. Maana itakuwa ukiangalia Miguna Miguna ako Canada. Badala angalia ya Canada, anaangalia ya Kenya kama nani? Yeye alibaki kukua Mcanada. Aachane na Canada, aachane na Kenya. Kuja kuchochea Wakenya hapa hivi. Mimi ile kitu tunasema hivi, na hatutakubali sisi wa Kenya kugonganishwa. Whether uko Kenya ama uko nchi za nje. Mimi nashangaa unapata Wakenya pia wana demonstrate huko, wanachoma vitu huko nje. Shwali, wacha nikwambie Wakenya tunabebwa vibaya sana. Tunabebwa vibaya sana. Na hawa viongozi sasa hivi tunafaa tuseme tawe kwa kumwaga damu. Mimi hata saa hii, mimi hauwezi kuja unitoe kwa nyumba ati unanipatia 500 niende nikachome duka ya Mwaura. Kwani mimi ni mjinga? Kwani mimi ni mjinga aje? Mimi nikiangalia huyu ndugu yangu vile amesafa mpaka amefikia hapa, mimi naenda kumchomea duka, naenda kuvunja duka, naenda kuvunja supermarket. Hizo vitu tumekataa, na sisi tunasema saa hii tunataka tuone maendeleo kwa taifa letu. Hii ni taifa yetu, tukibomoa hii taifa tutapata pengine. Ukiangalia wale wazee walipigania uhuru wa taifa hii. Mimi hata sasa hivi wakiamka wanaweza shangaa hii ni Kenya gani? Tunaishi Kenya gani? Yeah? Ile kitu tunafaa tukae vijana tuseme hatutaki kutumiwa tena. Watu wengine hapa tunataka, wengine wanataka kuwa ma MCA, wanataka kuwa magavana, wanataka kuwa ma MPs. Yeah? Watu ndo wana grow saa hii. Lakini tukianza kusema hawa viongozi wenye wako na pesa wanatutumia, twende tuanze kubomoa wenzetu. Na sisi wakati chenye unapanda ndo utavuna. Utapanda leo kwenda kutendea mwenzako, lakini hapo mbele haitakuambia saa hii. Hapo mbele pia wewe utatendewa, utahisi aje? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, viongozi tunawakemea zaidi. Tunawakemea, na mimi nawakemea. Na mimi nasema kila kiongozi yeyote, uwe ni bilionea, uwe unakaa nyumba za dhahabu, mlango ni dhahabu, ukiingia choo ni dhahabu, nini ni dhahabu, hiyo ni yako. Lakini kama umeshajua uko na pesa, chukua Mkenya hapa chini, enda umpatie kazi. Wacha kuambia Mkenya hati unatoa pesa enda uwe mwenzake. Hiyo kitu tumekataa zaidi. Ukiangalia vitu zimetendeka hapa Kware, Wakenya wamepatikana kwa magunia. Wakenya wamepatikana kwa magunia. Na mpaka saa hii sijasikia hata mtu yote amechukuliwa hatua. Ukiangalia mpaka huyu Minister of Interior ako hapo. Wakenya wamepatikana kwa magunia hapa Kware. Mnakuja kusema tusifu mtu. Mimi hata umwage bilioni 1 siwezi kusifu. Ukiangalia wamama wanalia hapa, wamepoteza watoto wao, wale wenye wangewatafutia unga. Tayari Kenya sisi tutaanza sisi ni vijana wadogo, tutaanza kuzika mama zetu, nani watatuzika? Alafu huku tunakuja tunaanza kusema sijui tuanze Kindiki what? Mimi siwezi kusifu mheshimiwa, siwezi. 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 Hata yani siwezi. Maana ile uchungu tunapitia saa hii. Ile uchungu tunapitia saa hii. Enda uone kina mama sasa hivi wanalia, kina baba wanalia. Walipoteza watoto wao. Wamepatikana kwa magunia. Siku hizi unawekwa kwa gunia kama waru. Alafu mnakuja kusema sisi tukae hapa tukipiga makofi tukisema mtu ni mzuri. Ni mzuri wapi? Kama kitu ni mbaya ni mbaya.
Viazi moja ikioza uiweke ndani ya gunia itaozesha viazi zote. Kwa hivyo mumemrudisha, sasa ndo mtaozesha Kenya mzima. Mnakuja kusema nini hapa? Ukiangalia kina Duale, ukiangalia mimi hata nashangaa ile kitu yenye inaendelea. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, Wakenya sisi tunataka tukue na amani. Tunataka tuendeleshe taifa letu kwa amani. We need peace. Hatutaki vita, hatutaki umwagikaji wa damu, hatutaki kugonganishwa. Hatutaki, tumekataa kabisa. Na sisi tutatangaza amani, na tunataka amani kwa serikali, amani kwa wananchi, amani kwa viongozi, amani. Na hata nyinyi ma MP mtembee mkitangaza amani. Saa hii Gen Z haiko. Tumekataa. No Gen Z saa hii hakuna. Hiyo ni kitu imeshaisha. Viongozi wamesha take over. Wengine wamenunuliwa, wamepewa pesa. Yeah? Wameshapewa pesa. Utaniambia hii nini inaenda wapi? Kwa hivyo ile kitu yenye iko ni sisi tuangalie mbele, tu focused. Tuache mambo ya kuja kusema ati sijui nini, ati mtu anakutumia pesa kesho amka tunaenda ti mission. Mission ya nini? Mission ni kutafuta pesa bwana. Tafuta lisha familia yako. Tafuta lisha wazazi wako. Tafuta jijenge. Wacha kwenda kukatakata watu mapanga hapa. Unaenda ukiibia watu, ukichoma manyumba za watu. Hiyo ni tabia mbaya bwana. Na mimi nasema mbunge yote mwenye atapatikana anachochea Mkenya achukuliwe hatua. Na kama watachukulia huyo mbunge hatua, sisi tutamchukulia hatua. Sasa hii tumesema we want peace, tunataka Kenya inaenda mbele. Hatutaki Kenya yenye kurudi nyuma. Tumekataa. Wazee wetu ndio wako hapa hivi. Wazee wako wakiona tunafanya vitu kama hizi wanashangaa hii ni Kenya gani? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tuwe wapenda amani bwana. Nchi zingine saa hii haziko. Nchi zimemwagika. Unapata kulikuwa kumejengwa, kulikuwa na maofisi manini, saa hii zote ziko chini. Hao watu ndo warudi kukua nchi, nchi itawachukua miaka. Kwa hivyo sisi Mungu anapenda nchi yetu, bado tuko na sisi tunataka kuibomoa wawili wenyewe. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, mimi nasema hata mbunge wangu awe nyumbani hapa Nairobi, ujaribu kuja unidanganye mimi, sitakubali. Na nitakuambia, na mimi nitakuanika tu, sijuangi kuficha, nitakuanika. Niseme ulikuwa umenipea 500 niende nikafanye kitu fulani, nitakuanika. Mimi sio mtu wa kuhongwa bwana, hautanihonga. Mimi nikishakataa mtu nimemkataa na tabia zake. Hakuna haja sisi tunakuja kusema tunaanza kubembeleza. Unapaka nini mtu? Unapaka nini uchafu? Hata mwili mchafu hauwezi enda ukaipaka mafuta. Lazima uoshe hiyo mwili ndio ipake mafuta. Lazima uoshe mwili ndio ipake mafuta. Utapakaje mwili chafu mafuta? Kwani utakuwa uko na wazimu? Watu wametendea Wakenya mabaya. Watu wamefanya Wakenya wamekosa amani. Watu wamefanya Wakenya wamekufa. Mimi hiyo kitu inaniuma sana. Wakenya wamekufa wako. Mnasema tukuje tusifu mtu. Mimi siwezi. Over my dead body. Siwezi. Kama mtu umepatikana na makosa, umepatikana na makosa na uchukuliwe hatua. Mimi hata sijui nini inaendelea kwa hii taifa letu. Mbwana vitu yani kwa sababu kitu hapa Kenya ikitendeka, hiyo kitu tunakataa, tunakataa.
Piga niko na mada.
Tunakataa kabisa. Haitakuwa hivyo.
Tunataka maandamano.
Tuna ati damu iko inamwagwa Kenya. Mtu amehusika, ati sisi tusimame hapa kwa media, ati fulani fulani, fulani nini, my foot. Kama umemwaga damu ya Wakenya chukuliwa hatua bwana. Chukuliwa hatua. Hata mpaka kuna wengine wanasema wamepoteza madada zao huko Kware.
Usiongee kwa sister yangu wewe.
Hapana. Sisi tumesema tutakubali mtu mwenye amekosea Kenya tumsifu.
Cheki, wacha kuongea.
Hatutamsifu. Mimi nasema munichukie, munichukie. Nasema I will never ever. Mimi sita bow down kwa Kindiki. I will never. I will never bow down kwa Kindiki. I will never. I will never. Kama mtu ni mubaya ni mubaya.
Ongea baka.
Ile wakati ODM ilikuwa haijaingia, ilikuwa haijaingia kwa UDA. Kindiki alikuwa, hey, huyo jamaa sasa kanyaga hapa. Huyo jamaa hata ukimpata kwa barabara tukana yeye, sijui nini. Saa hii ati ODM imeingia kwa UDA, Kindiki ni mzuri. Kindiki ni mzuri wapi? Si mungesema? Yeah?
Mimi siwezi lia kwa sababu niko na right yangu kama Mkenya.
Bwana, nataka tuna sasa ni saa ngapi?
Mimi si wa kuhongwa. Mimi si wa kuwekwa kwa mfuko bwana. Mimi siwekwi kwa mfuko.
Sasa ni saa 11 ongea mpaka saa 1.
Eh? Siwekwi kwa mfuko. Hata kama ni saa moja, mimi siwekwi kwa mfuko. Wanasema mimi siwekwi kwa mfuko na sitaiwekwa kwa mfuko. Mimi niko na right yangu na ninasimama na aim yangu.
Speaker ni nani?
Unaona? Tutaendelea. Lakini ukweli ni hatutakubali sisi kuhongwa tuweke kwa mfuko ati kwa sababu tunapewa pesa. Hiyo tutakubali bwana. Mimi nasema mtu mbaya ni mbaya.
Speaker, naweza kuuliza swali. Oya, naweza kuuliza swali.
Mimi hata sitaki maswali zenyu. I don't want, sitaki maswali. Hainisaidii. Hainisaidii kabisa. Maana Wakenya wanalia, wanamwaga nini? Wale watu wangetetea Wakenya, hao ndio wamewekwa kwa mfuko. Alafu mnasema tusifu. Tunasifu nini? Eh? Wale watu wangetetea Wakenya wenye wamejulikana, hao ndo sasa wameshawekwa kwa mfuko.
Tunataka tuko na mada, chukua mambo.
So kwa hivyo mimi nasema hivi, nikimalizia, mimi sitaki maswali, sitaki.
Naweza kuuliza swali, naweza kuuliza swali kabla watoto. Uko na bibi? Uko na bibi?
Whether I have a wife, whether sina wife, mimi mwenyewe najijua.
Uko na bibi? Uko na watoto?
I know myself, unaona? I know myself. Whether niko na bibi sina bibi, hiyo sio ujinga.
Huyu jamaa ni mjinga. Juu Kindiki ametoa mtoto Nuru, unakuja kuongea kwa media.
Hakuna hata kama amemtoa. Sasa mimi hiyo hainistui. Wewe huwezi kuja kutu sikiza, huwezi kuja kuniambia kwa sababu ametoa mtoto wake. Wacha nikwambie bwana, kama mtu Wakenya hao wanalia, ameenda kuwatoa kwa kaburi, ameenda kuwafufua, ameenda kutoa Wakenya kwa makaburi, ameenda kuwatoa. Si angeenda alipe wa mama wenye wamepoteza watoto wao.
Hujalia, wacha kusema mado
Ameenda kuwatoa. Hakuna bwana. Mimi nasema ukweli ni wale wenye wamekufa. Haina hata kama nimelipiwa rent, hata wewe umelipiwa.
cheki basi.
Bwana, acha nikwambie, haina shida.
Weka chini, tutaongea na wacha kutema mate, weka na kitu tunasikia.
Hakuna. Hakuna. Tunakubali.
Kwa media hatutaongea hizi vitu zenyu.
Yeah? Nini? Sio nini?
Hii ni kazi ya Waluhya.
Sio kazi ya Waluhya.
Ni Mluhya.
Nini?
Anapiga Kindiki juu amemtolea mtoto.
Hakuna mahali napiga Kindiki juu ametoa mtoto. Yeah?
Wewe uko na mtoto? Ati Kindiki ameniweka kwa mfuko.
Hii ile kitu tunasema ukweli ni, ukweli ni, ukweli ni hakuna, unaona?
Cheki. Ah, mimi sipingi vitu nasema, weka hiyo kitu chini kidogo, unatema mate.
Unaona? Hakuna kutema mate bwana. Mimi hamtaniweka kwa mfuko vile mmewekwa bwana.
Nani amewekwa kwa
Ai, hamtaniweka kwa mfuko bwana. Niko na right yangu bwana. Na hakuna kama mtu ni mbaya ni mbaya.
Right, nani amekataa?
Kama mtu ni mbaya ni mbaya, ni mbaya.
Nini imefanyika? Nini imefanyika?
Unaona? Nini?
Ubaya wake ni kutoa mtoto wangu.
Haya, sawa.
Hakuna kutoa. Nani amejua ametoa mtoto wako?
Sawa, sawa, sawa.